Pastor njoo. Nitaomba kila mmoja amiminiwe ya mafuta. Haya ni mafuta ya mpenyo na uponyaji. Sema amen. Na haya ni maji ya mvua ya upako. Sema amina. Maji ya mvua ya upako. Kuna maandiko kwenye box. Kwa hiyo naomba kila mmoja atapita, utamiminiwa tone moja na pasta kwenye mkono wako, alafu utapaka kwenye paji la uso. Utasema ninafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo atakumwagia mafuta. Hii mafuta. Wamwagie tu mafuta kwanza. Sawa? Alafu na kwenye paji la uso. Karibu, panga foleni, atakumwagia pasta.
Sogea, sogea.
Nimesema kanisani wachungaji kanisani kuonekana mapepo ni alama ya kwamba nyie hamhubiri wokovu. Kanisani kuonekana mapepo ni alama kwamba wachungaji hawahubiri wokovu. Na washangaa sana mapasta hawa. Wamoja wanakirimu, wengine ni wachungaji wa hoja tu. Haleluya, mtu wa Mungu. Nakuja na title semayo kama wokovu na kufunguliwa kungekuwa huku, basi watu wote wangeshafunguliwa. Kama wokovu, kama uchungaji, kama unabii na kama uimbaji ungekuwa huu, watu wote wangekuwa wameshafunguliwa. Nianze kwa kukusomea andiko hili ili uelewe vizuri. Maombolezo sura yake ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema, anasema hivi: manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu za kuhamishwa. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo kinasema manabii wako wameona ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako ili uweze kufunguliwa. Nabii ambaye anaitwa nabii Prophet Nicolaus Suguye, kwenye hiyo clip hapo amesema kuna mtu anafunguliwa, alafu anamkabidhi mchungaji mafuta. Anamkabidhi mchungaji mafuta, anasema haya ni mafuta na maji ya uponyaji. Nataka nikwambie vyote kwanza, vyote ambavyo vimesemwa mafuta na maji, mafuta na maji ambavyo vyote vilitumika zamani, vyote tumeshaachiwa. Amejiita yeye ni maji ya uhai, yeye ni maji yaliyo hai. Akajiita tena kwamba akasema Roho Mtakatifu ndo mafuta. Sasa leo tunaye Roho Mtakatifu. Leo tayari tunalo neno. Zamani vilitumika, ilikuwa ni kivuli ya hivi vitu ambavyo tayari tunavyo leo. Nimesema Yesu alijiita yeye ni maji ya uzima. Alijiita yeye ni maji ya uzima. Na akasema pia ya kwamba kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya ngapi? Sura yake ya 5 mstari wa mwisho kabisa. Anasema kwamba mafuta yanakaa ndani yetu, yani Roho Mtakatifu. Sasa nataka niongee wachungaji wa Lexington, wachungaji wa Nashville. Jiangalieni sana. Jiangalieni sana. Biblia inasema atakayempokea nabii atapata thawabu ya nabii. Lakini ni nabii wa aina gani? Sio mara ya kwanza kuonya. Nimeonya tangu zamani. Ila imeonekana kwamba ni kama mwenye kutania mbele zenu. Kwanza moja nataka niwaambie, akina Suguye hawajaleta wokovu hapa Marekani. Kwa nini? Kama kweli wameleta wokovu, je, kwenye makanisa yao wameokoka? Kama kweli wameleta wokovu, kama kweli wana nia ya kusaidia watu, je, kwenye makanisa yao wameokoka? Kwenye makanisa yao wameokoka? Kama kweli akina Rose Muhando wanakuja kufanya uamsho wa injili hapa, je, kwenye makanisa yao walikotoka uamsho upo? Paulo amesema kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa kwanza, Kwamba nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Hebu tuache ulimbukeni, tuache ushamba, tuache upumbavu. Kinachomfanya mtu afunguliwe, nimeongea mara kadhaa na bado nitaposti klipu nyingine. Nimesema hivi, mapepo hayawezi yakapatikana kanisani. Kanisani ni mahali patakatifu. Mapepo yanapatikanaje kanisani? Biblia inasema kwamba hivi, Petro, juu ya mwamba huyu nitalijenga kanisa langu, ambapo milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Huyo ni Mathayo 16:18. Sasa nimesema kanisani, wachungaji kanisani kuonekana mapepo ni alama ya kwamba nyie hamhubiri wokovu. Kanisani kuonekana mapepo ni alama kwamba wachungaji hawahubiri wokovu. Na washangaa sana mapasta hawa. Wamoja wanakirimu, wengine ni wachungaji wa hoja tu. Nyie watu, kupona kwa Mungu ni kanuni, wala sio propaganda hizo wanazowaletea hao. Kupona kwa Mungu, kupona kwa Mungu ni kanuni, wala sio kwa sababu mbandikiwa mkono. Wauliza kwenye makanisa yao inakuwa kila wakati mara kucha za upako, chumvi za upako, chupi za upako, ndio makanisa yao. Sasa wewe wanakuletea mafuta ya upako, nafikiri kwenye mafuta ndio kuna uponyaji? Amna, amna, amna. Sikia hapa nikusomee Zaburi hapa. Nikusomee Zaburi ya 103 hapa. Ai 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 ai. Amna, watu wa Mungu, tumepigwa sisi cha usoni, tumepigwa. Tumepigwa sisi. Hamna bwana, sikia kitu. Hakusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Haukomboe uhai wako na kaburi. Akutie taji ya fadhili na rehema. Sikia maandiko haya. Umesikia hapa, akupake mafuta yake yote. Anasema akusamee maovu yake yote. Akusamee maovu yako yote. Mimi ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Kwanza moja, sababu ya kwanza ya ugonjwa kuingia kwenye mwili wa mwanadamu ni dhambi. Haijalishi ni ugonjwa wa kiasi gani. Soma Kumbukumbu la Torati 28 anzia 15. Ugonjwa wa kila aina chanzo chake ni dhambi. Na ukibisha, nioneshe kati ya mitume nani ambaye aliumwa mapepo. Na mapepo ni target ya shetani kuwatesa watu wa Mungu. Na kama shetani anaingia mpaka kanisani, yani watu hao hawafundishwi kanuni. Nyie watu, watu hawaonewi na shetani kwa sababu tu shetani anawavamia. Shetani kuna haki. Ukiishi na dhambi lazima. Kama Suguye ana upako, mbona hajatoa mapepo ya Rose Muhando? Kama Suguye kweli ana upako wa kutoa mapepo, mbona hajatoa mapepo ya Rose Muhando? Anavyovaa kama kijini kimetoroka jehanamu, sio pepo lile? Sio pepo lile? Ah, hapana. Na watu wabembe, upambe, ujinga wa hali ya juu. Mnashabikia ujinga huu. Okay, niko hapa naongea, niko hapa mimi, niko Louisville, Kentucky, niko hapa. Na nawauliza swali moja, ameshatoka kwenye makanisa yenu. Mmebarikiwa nini? Mmebarikiwa nini? Ule dada ambaye ameambiwa atapona, amepona. Amepona sasa. Ujinga, upumbavu tu. Mimi nataka niwaambie, Mungu anaamini katika kanuni, aamini katika ujinga wa namna yoyote. Aamini katika kanuni. Akasema kwenye Nyakati wa Pili 7:14 kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Biblia mwanzo mwisho kwenye Isaya sura yake 59 mstari wa kwanza anasema mikono ya Bwana sio mifupi hata ishindwe kuokoa, bali maovu yenu. Biblia inaamini mwanadamu kuumwa mpaka kufa, dhambi. Bwana asifiwe sana. Amna watu wa Mungu, amna. Hawa wanakuja kujipigia pesa huku. Hawa wanakuja kupiga pesa huku. Sasa watafanya nini? Ndio maana hakuna anayehubiri mtu aache dhambi. Amehubiri kule ufanikiwa, amehubiri wapi mengine ya hovyo. We mtu, kinachokufarakanisha na Mungu ni dhambi zako, matendo mabaya, maisha machafu. Naona watu wa Lexington wanashangilia, watu wa Nashville wanashangilia. Nyie watu, nyie watu, nyie watu, nyie watu. Hey, hey, hey. Cha, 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 cha. Ni Mungu gani mnayemwabudu? Ni Mungu gani mnayemwabudu? Mungu gani mnayemwabudu? Mungu gani? Mungu gani? Anaponya kama mganga kienyeji hivyo? Mungu gani? Wachungaji? Wachungaji hao. Wachungaji vipofu wa vipofu kabisa. Yes. Haya, ya, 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 ya. Amna, amna. Mimi ningekuwa muumini wa hayo makanisa ningeondoka mara moja. Mimi ningeondoka, hakuna mchungaji. Hakuna mchungaji. Wangekuwa wachungaji wangeweza kutambua.
Wangetambua hawa ni waganga njaa wamekuja kupiga pesa. Makanisa yao ni kama majini wametoroka jehanamu. Nye nao bado mnaenda. Hamna. Mungu wa mbinguni anaamini kanuni. Kufunguliwa ni nini? Kufunguliwa sio kuna vitu vya ovyo. Ngoja nikwambie tiba moja ya nani? Ya magonjwa yako. Tiba moja ya mapepo ni wewe uache dhambi. Na mapepo sio hicho tu kinachoanguka, hata zinaa. Wanasema pepo la zinaa, pepo la kiburi, pepo la wizi, pepo la, yani kila tabia mbaya unayojua wewe ni pepo. Wana wadanganya tu hivi vya kuanguka tu hivi, vya kuanguka hivi. Vya kuanguka tu hivi mnasukumwa, vya kuanguka tu. Pako mafuta unasukumwa eti ni upako. Upako wa baba zetu. Somaga Biblia vizuri. Matendo ya Mitume 8:39. Akina Filipo walinyakuliwa na Roho. Upako wa kitoto huu. Wa kitoto huu. Mimi nawaambia hivi, nawaambia sasa hivi. Nawaambia hivi, neno langu la mwisho ni hili. Mfuateni nabii popote pale alipo. Njooni hapa kwenye hii channel baada ya mwaka, mniambie kama kweli mlifanikiwa. Mungu si mganga wa kienyeji. Mungu anaamini kanuni. Mungu anaamini lazima ufuate sheria zake ndio hapo akuponye. Unaishi ovyo, ni vizinzi vya Lexington, vimalaya malaya hivi. Vimalaya malaya vya vile hivi. Mnafanya Mungu gani alimtabiria wema mtu mbaya? Mungu gani unayemjua wewe? Mungu gani? Amna, mimi naishia hapo, mimi naishia hapo. Mimi naishia hapo. Haya mengine haya, kama mnakuja kupiga pesa huku wachungaji, semeni tu ndugu, sisi tunakuja kukupiga pesa. Tunahitaji gospel ya kweli hapa. Tuko kwenye mazingira adimu sana ya kusikia injili ya kweli. Mnatuletea propaganda hizo za kipumbavu. Amna bana, amna bana, amna.